Nimekwambia hivi, huyu Aziz Ki mnamsema kwenda kumpa kambini Morogoro huko, si ndio? Huko Morogoro aende achinye ndege.
Unamaanisha nini kusema Aziz Ki uko Ifakara?
Kwamba na maana kwamba hawana jinsi ya kumtunza Aziz Ki, wanampeleka huko ili kumdanganya akaangalia sio ngedere huko, Nyambuga nani huko.
Kaangalie mbuga
Hawana hela ya kumtunza Aziz Ki yule. Watamwachia tu.
Wamemnunua kwa bei sana.
Kununua ngoja kwambie, kwa rahisi sana. Kutunza nako.
kuona kutunza kitu ambacho
Kwani Yanga wako wapi kwanza tuulize?
Wako huko mtaani tu wanazurura tu, hamna ile pesa kwanza, ile pesa ya usajili wameshagawana, ile pesa ya vijana wamevuta kibubu kumnunua Aziz Ki na kumtunza hawawezi. Ndio watu wanateseka sasa hivi. Kwa hiyo natakiwa mtoto sasa hivi waangalie watamtunzaje.
Wakati wao wamesema pre-season ni ndogo sana, pre-season muda mchache, ndio maana wameamua kubaki hapa hapa Dar es Salaam.
oya
Si kweli. Si kweli. Wametafuta namna ambayo ya kuweza kuipana matumizi, lakini hakuna kutokana matumizi. Ukweli ni kwamba uwezo wa kumtunza yule Aziz Ki hawana. Na bado wachezaji wengine wanalalamika, posho zao zitakuja kuleta matatizo baadaye. Kwa sababu mwanzo huu wanaanza kujisuasua tu. Hivi tunakoendelea ni wapi? Mishahara za kukataa. Kwa hiyo ni lazima tunakoelekea watakuja kufika mahali watashindwa njiani, utasikia mara wanadaiana, mara mgogoro unaanza, mara wanaanza kuvunja viguu nani, kamati ya ufundi ivunjwe, mara nini, utasikia hayo yatatokea kwa sababu kutokana na nini? Hawana ukweli. Hii kombe wamepata msimu huu, wameokota dodo kwenye 40 tu, sio kweli.
Azizi amempeleka Morogoro kuona milima ya Udzungwa. Sawa, ile milima ya Udzungwa haijui. Kumbe Udzungwa na nani
Hawa wamewekeza
Msogea hapa shabiki wa Yanga.
kwenye utani.
Umesikia anachokiongea?
Hawa mechi nani, ndugu mtangazaji, wenzetu hawa wamewekeza sana kwenye utani. Kila kitu wao, kwanza walisema Aziz Ki haji. Oh, Aziz Ki anaenda si wapi, si mara ameenda Berkane, Aziz Ki huyu hapa ameingia. Sasa hivi wamegeuza maneno, wanaanza kusema oh, kambi Morogoro. Msimu uliopita wameenda Moroko. Wameenda wamekaa mwezi mzima. Yanga wameenda Moroko siku 5, wamerudi hapa, nani alichukua ubingwa?
ubingwa sio kigezo.
Kwa hiyo wenzetu hao wamewekeza kwenye ushabiki zaidi kuliko mipango. Yanga sasa hivi ni timu kubwa, ni timu yenye rais. Unaona bwana, mipango yetu sisi ni ya kimataifa. Hii habari ya Morogoro si nini, wasubiri Nabi ndio atakayezungumza Yanga inaenda kambi wapi. Alafu isitoshe kambi ya Yanga ni ya kimataifa, hakuna timu hapa Tanzania inakaa kambi kama Avic Town.
Hakuna hiyo.
Avic Town ni kambi ambayo kama Ulaya imekamilika kwa kila kitu.
Hiyo hakuna hiyo.
Unaona bwana, ina bwawa la kuogelea, ina gym kubwa, ina viwanja 4 vya mazoezi. Yanga haina shida kwenda si Misri si wapi.
Wameenda Misri watani.
Wale wameenda kutembea, wanaenda Misri hawana kocha wa viungo, hawana kocha wa makipa. Wanaenda na Selemani. Sasa Selemani atawasaidia nini?
Hiyo ndoto hiyo sahau.
Selemani Matola miaka yote yupo Simba, wameenda naye kule Misri, anaenda kufanya nini? Waenda kufanya nini?
Hiyo ndio
Tarehe 13 sio mbali. Wewe ukitaka kuamini mtangazaji, hawa watu tarehe 13 sio mbali, si taifa hapa. Waje uwanjani tarehe 13.
nanyi msikimbie.
Mzee, njoo kidogo tuzungumzie usajili.
Njoni pale.
Kati ya usajili wako na usajili wa mtani, nani amelamba dume?
Mimi naweza nikaamini kwa moja kwa moja kwamba Yanga bado hawana usajili wa kueleweka. Usajili wao ni wa kusuasua tu.
Kulipuka.
Sawa. Simba walijipanga. Kwanza wamejifunza makosa yaliyotokea. Kwa hiyo wamejipanga kibarabara. Kwa hiyo ni kwamba mwakani tutegemee mambo mazuri, ligi ya msimu tutegemee mambo mazuri sana yatakayoonekana hadharani. Na dunia itashangaa Simba kwa sababu inakwenda mpaka nusu finali sasa. Ushanifahamu?
Vipi, mbona kocha wenu mmempa mwaka mmoja tu? Ni kwamba mumwamini?
Swala sio kumwamini. Swala sio kumwamini. Tuna ndio maana tukampa timu ili tumwangalie. Sisi hatuna kocha kumpa miaka 20 wakati tunataka huyu kama tukuangalie una perform vipi. Hatuna sababu ya kumpa miaka mingi. Huu mwaka mmoja kwanza tumwangalie tunafika naye wapi. Fanya vizuri na anaongeza mkataba. Hamna shida. Kwa hiyo hilo halina shida.
Duniani.
Eti mzee.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo bi mdogo?
Jambo.
Ndio.
Niambie, katika hizi sherehe za usajili, unadhani timu gani imelamba sana dume?
Jibu unalo bi mdogo. Kulamba dume ni pesa. Sasa wao ikiwa hata hela ya kambi hawana, wanaweza wakalamba dume kusajili wachezaji wazuri kwa namna gani? Unasajili wachezaji wazuri kama una pesa. Sasa Simba tuna pesa.
Kukwambia wale wamelamba dume ni uongo, manake hela hawana. Hata kambi sasa hivi hawakai, watalala nyumbani, hawaendi popote.
Wamemsajili Aziz Ki kwa takriban milioni 600.
Atakuja Aziz Ki kufungua mlango wa nani wewe? Yule amekuja afunguliwe, si afunge. Hapa Aziz Ki hapati kitu. Sisi wachezaji wa namna ile wote wajinga wajinga tumeacha. Adebayo tumeacha, Aziz Ki tumeacha kwa sababu wale hawawezi sisi kutusaidia kitu chochote. Umeelewa mama? Tumesajili wachezaji wa maana na tumewapeleka kambi ya maana. Huyo Aziz Ki akija yeye atajua amepotea, hakuja timu yoyote. Kwa sababu watampeleka Morogoro kule mtoni, kuna kambi kule kwenye samaki.
Kweli ni
Sisi tumewapeleka kwenye timu zile kubwa za mabingwa wa Afrika. Tukacheze mazoezi kule na mabingwa wenzetu. Kwa hiyo kule tunapiga mechi 5 na kule hakuna mechi tutafungwa hata hii. Alafu ndio tutakuja tuwaonyeshe tulichokitoa Misri na wao walichokitoa Morogoro kule kwenye tumbako, uone nani mjuzi.
nani kaenda Morogoro?
Kwani Yanga wapo Morogoro au wapo Dar?
Eh?
Wapo Morogoro au wapo Dar?
Basi umenisaidia mama, kumbe bado wako da. Hata kusafiri hawatosafiri. Kwa hiyo mazoezi watafanyia pale uwanja wa Taifa.
Wamesema muda mfupi.
Muda ni mfupi au watoshi? Sasa kama muda ni mfupi watachezaje mpira mzuri?
Kambi ya Yanga inajitosheleza.
Mazoezi kwa muda mrefu ndio wanapata nini? Mazoezi makubwa. Sasa wana muda mfupi, watacheza na nani hapa? Watacheza mazoezi na KMC. Sisi tunakwenda kule kucheza na Al Ahly, sijui hawa Zamalek, ndio tunakwenda kucheza nao kule. Mazoezi tutakayokuja nayo na hawa mbali mama.
Jana mlivyocheza mechi na Ismailia, watu wamesema Ismailia ile B sio Ismailia yenyewe.
Timu zote za Afrika zinajua Simba ni timu kubwa, hawawezi kuwapa timu B wewe mama.
Ismailia inacheza ligi. Walicheza na under 20 hiyo.
Sisi kule tumecheza na Ismailia wenyewe, sio Waismailia wale under 20, kwa sababu wanajua kwamba hawa Simba ni timu kubwa, tunapewa timu kubwa kule.
Under 20
Umesikia mama? Al Ahly anakuja analia hapa, alafu watupe Ismailia B. Subutu wale mama, umesikia mama? Sasa hivi amini kwamba Yanga imeshafungwa hata kabla ligi haijaanza. Kushindwa kwenda kambini, kushindwa kwenda wapi ni kwamba hamna kitu.
kwenda kambini.
Mzee mwenzangu nimemsikia vizuri sana. Hawa hawakwenda kwenye kambi, wale wameenda kwenye kama vile matembezi, na hii fursa imetoka kwenye TFF kama watu hawajui kwamba zinatakiwa timu kule ziende. Sasa TFF wameona Simba na Azam ndo wapeleke, hawakwenda kwa pesa yao. Kwanza hilo mkae mjue wa Tanzania, hawakwenda kwa pesa yao. Simba hawana pesa yoyote sasa hivi.
Kwa nini sasa watu wamefanya safari hapa mpaka Ulaya mpaka
Safari ya ofa, yaani kule wamegharamia kuanzia kambi, kila kitu. Sio kwamba labda waenda kwa pesa zao Simba. Simba hawana uwezo huo sasa hivi. Asikudanganye mtu. Ile ni ofa. Na ile ofa imetoka TFF kwa ajili ya timu za Tanzania. Wakaiona waipeleke Azam na nani na Simba.
kwa nini hajampa mwananchi?
Mwananchi wanajua ana kila kitu. Mwananchi sasa hivi ameimarika kila idara, kipesa, kiwachezaji, kila kitu. Mwananchi ana jambo lake.
Eti wanasema yule beki wako Lomalisa pale umepigwa kitu kizito.
Huwezi kusema amepigwa kizito wakati hujamuona uwanjani. Wasubiri afike uwanjani waone afu waseme. Utasema kitu ambacho hujakiona kwenye uwanja, anafanya kitu gani? Hayo ni maneno tu ya mkosaji. Sasa hivi Simba hawana cha kujitetea. Walisema Aziz Ki afike, amefika. Lomalisa amefika. Kila mchezaji Yanga unamtaka sasa hivi anafika. Kwa sababu gani? Wana jambo lao kubwa. Hii kuishia robo sijui nini. Yanga sasa hivi hawataki. Wanaanza moja mpaka fainali, ikiwezekana kombe linakuja. Ile mapokezi ya kikombe cha 28 29 kile yatakuwa balaa. Siku hiyo nchi inapunzika. Hakuna waziri wala rais. Tunarudi na kombe huko.
Vipi mangao ya Hisani unaenda kukutana na mtani?
Gaya Sani, wewe usiulize jibu, atacheza na nani pale? Idara imekamilika kila upande. Simba pale ataingiza na mguu wa nani?
Ana visiki vyake wale kina Okra, kina Otala.
Labda wale kina Okra kazi yao kuweka unyunyuzi, uchawi tu. Hakuna chochote, mpira hawana. Wewe mwenyewe unajua South Africa wamefanya nini na matokeo yake wamefanya. Wameloga, wakaonekana na faini wamepigwa, lakini mwisho wa siku hawakupata chochote, wamepigwa na wakatolewa.